Naibu Rais wa Kenya William Ruto aliripoti kwa njia ya simu kwa idara ya upelelezi na makosa ya jinai kuwa kuna njama za kutaka kumuua imepokelewa kwa mshangao mkubwa na Wakenya. Tayari mawaziri watatu katika serikali ya Rais Kenyatta wamefika mbele ya idara hiyo ya upelelezi na kukanusha madai kuwa wamekuwa wakikutana kisirisiri kupanga njama hiyo ya kumuua Naibu Ruto. Wachambuzi wa siasa za Kenya wanakubaliana kuwa kuwepo kwa njama kama hiyo huenda kukavuruga uhusiano wa Kenyatta na Ruto na hivyo basi kutumbukiza taifa hilo katika hatari. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi.
Madai ya kuwepo njama ya kumaliza naibu wa rais William Ruto inaendelea kuzua taharuki nchini Kenya na pia katika chama tawala cha Jubilee. Wadadisi wa masuala ya siasa nchini Kenya wanasema ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa kiongozi kama naibu wa rais yuko salama kwa usalama wa taifa la Kenya.
Huyu ni naibu wa rais. Kile kinachozungumziwa ni maisha ya naibu wa rais. Maisha ya naibu wa rais ni maisha ambayo ni national security issue. Ni jukumu la amani katika taifa la Kenya. Maisha ya Rais Uhuru Kenyatta, maisha ya William Ruto na maisha ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga sio maisha ya kawaida.
Mauaji ya kisiasa sio jambo geni nchini Kenya na wengi wanaamini kuwa Rais Uhuru Kenyatta hawezi kwa vyovyote kumdhuru naibu wake, lakini baadhi wanahoji iwapo pia kuna uwezekano iwe ni njama ya ngome ya Ruto kutafuta sababu ya kuondoka serikalini ili apate nafasi ya kufanya kampeni za mapema.
Hizo zote zinawezekana. Ruto anaweza kuwa pia anatafuta dirisha ya kupitia atoke, manake akitoka tu hatatoka na watu. You need to live with public sympathy, yeah? Kwa hivyo anaweza fanya kitu aonekana yeye ni mtu ameandamwa, amefika mwisho. Kwa hivyo ameona sasa hii ni afadhali nitoke. Hivyo anatoka na jina na anatoka na watu na anatoka kama underdog. Kwa hiyo pia inawezekana.
Baadhi ya wabunge kutoka ngome ya Rais Uhuru Kenyatta wamepinga madai kuwa mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya wanapanga kumuua naibu wa rais na kuwa ni juhudi za kuchochea nchi dhidi ya viongozi wa Mlima Kenya na rais mwenyewe. Lakini Wakenya wanahisi hali hii inawatia hofu zaidi.
Na si picha mzuri na ni mbaya na ni maneno ya kusikitisha sana. Na kama kuna majaribio hiyo, naomba Mwenyezi Mungu aishike isikue.
Unajua, ukiandika statement inaonyesha kwamba uko serious na kitu ambayo unafanya. So otherwise utakuwa unasema tu kitu lakini hauna una hakika, unashuku. Na kushuku ni kupatia Wakenya wasiwasi ambayo hatuwezi tuwe na wasiwasi, na ni kitu ambayo iko.
Tofauti na matarajio ya wengi, salamu za heri maarufu the handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga inadaiwa ndiyo chanzo cha misukosuko ndani ya chama cha Jubilee, na sasa kuna makundi mawili ya Kieleweke na Tangatanga.
Kwanza inaonyesha wazi kwamba chama cha Jubilee kimegawanyika. Na kwa sababu chama cha Jubilee ndio serikali, basi serikali imegawanyika. Sidhani kuna nchi yote ambayo ingependa kuwa katika hali ambapo serikali imegawanyika. Maanake kuendesha serikali na kuleta hali ya maendeleo na kudumisha umoja wa taifa ni jambo ambalo haliwezekani kama hakuna umoja katika serikali.
Kwa sasa lipo shinikizo kwa Rais Uhuru Kenyatta kuzungumzia madai hayo na wengine kumtaka kuvunja baraza la mawaziri. Kwa miezi kadhaa sasa, naibu wa rais Daktari William Ruto amejipata katika kona mbaya baada ya kuwekewa visingi vya kila aina anapojiandaa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapofika mwaka 2022. Madai hapo jana ni madai ambayo yamegutusha taifa la Kenya, ila kwa sasa Wakenya wanamtaka naibu wa rais kuandikisha rasmi taarifa kamili katika idara ya upelelezi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.